Karibu. Hapa ni nyumbani kwangu, naishi na mke wangu. Vipi, unajisikiaje kwa sasa?
Kwa sasa najisikia vizuri.
Basi sawa. Nadhani mke wangu atakuwa ametoka mara moja, lakini muda si mrefu atakuwa amerudi. Vipi, nikuchukulie kinywaji gani?
Labda unigie tu maji.
Basi sawa, usijali. Ngoja nikakuletea.
Huwa nikilala usiku kuna kitu nahisi kama kinanikaba. Na kuna muda nahisi kama nakufa. Kitu kinanikaba sana. Sijajua kama ni jinamizi au kitu gani. Maana kuna muda pumzi inakata kabisa.
Hilo ni tatizo dogo sana. Ngoja nikuitie jini langu niweze kukusaidia.
Naomba unisaidie kama kuna uwezekano.
Hivi ni vijini vidogo sana vinavyokusumbua. Mimi ndo vingawaje. Tatizo lako kwisha kabisa. Una 20,000 hapo?
Hapa keshi sina, lakini kwenye simu ninayo.
Ondoa shaka, ondoa shaka. Mungu wangu, Asha, Asha, nimeua. Nimeua, Asha, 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 Asha. Nimeua. Nimeua. Asha wewe. Asha, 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 Asha.
Kama jambo huna elimu nalo, ni bora ujifunze na sio kufanya hiki unachokifanya.
Vipi, mbona sielewi?
Nilikuwa natoa jini lako.
Habari yako?
Sina shida habari yako. Nikuulize wewe nani mwenzangu? Maana nimekuta upo chumbani kwangu.
Mke wangu.
Wewe, huyu nani? Naongea na wewe, huyu nani? Kwa hiyo ina maana ujinga wako wote umeamua usifanyie huko uje umalize na humu ndani ili nikuone machafu yako yote unayofanya. Si ndo manake? Hivi mimi nimekukosea nini yani? Nimekukosea kitu gani mimi mpaka unaamua kunilipa hivi? Eh? Sema nilichokukosea ili nijue nimekukosea kitu gani?
Maana sioni hata kitu ambacho ningekukosea mimi mpaka unilipe kwa mambo haya. Ina maana uchafu wako wote umefanyia huko, umeamua uje ufanyie na humu ndani ili nikuone kwamba wewe mwanaume sana, kidume sana yani, mpaka ufanye mambo haya. Haya, na wewe malaya, kija kusibu kitu gani mpaka utoke huko kote uje humu ndani kwangu? Na kama wewe mwanamke kweli, kwa nini usiende ukafanya mambo yako huko? Yaani unakuja kabisa kwa kitanda cha mwanamke mwenzako, unalizia kabisa, unawekwa, unakaa. Wewe mtu wa design gani?
Sikiza kwanza mke wangu nakwambie.
Sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia chochote. Si unanielewa? Sitaki kusikia chochote. Naongea na huyu.
Basi mke wangu basi, achana nazo. Vipi mbona hivyo?
Naomba uniache. Kwa namtetea mwanamke wako, si manake?
Ah, sasa nisikilize kwanza.
Naomba uniache.
Mtaalamu ametoka, ila hali ya mgonjwa inaendelea vizuri, japokuwa kwa sasa hawezi kuongea.
Binadamu ana roho mbaya. Ndio nakumbuka ule msemo wahenga wanasema kuwa uyaone. Sasa leo unajionea kwa watu. Basi sawa, nikuja tu kumuona mara moja. Maana nisikia habari zilinishtua kweli kweli kwamba kusikia amekufa. Lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wacha niende. Sasa hauna taji hilo nikachukue maji pale, maana jua linawaka. Au matunda ya mgonjwa hajabakia. Aibu naona mie. Mie kumbe ovyo. Haya.
Haya, sawa, karibu.
Mzee Kipanya. Wahenga wanasemaje? Ni bora yule anayekufundisha kuwinda kuliko anayekupa chakula bure kila siku. Huyo anakulemaza. Na siku zote shujaa ni nusu ya uendawazimu. Eh bwana. Sasa mimi nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa, nikakaa na kuwazua. Nikaona na mimi natamani kuwa shujaa katika kijiji. Nataka nifanye tukio kubwa ili mradi nionekane shujaa. Kwa sababu hapa kijijini kwetu Mzee Kipanya naona kila siku vifo vinaendelea. Hususan yule mlinzi wa makaburi ndo analeta vifo kibao katika kijiji. Sasa nimeona ni bora nifanye tukio kubwa, niunde kamati au twende polisi, eh? Yule mlinzi makaburi aje akamatwe na aondoke kabisa katika kijiji.
Kamdomo katakuponza. Ndege mjanja huo unasa kwenye tundu bovu. Huo mdomo wako, ipo siku kitakuja kukutokea kitu.
Na mimi shobo hizi. Haya. Mtaendelea kufa kama kuku.
Umeamka?
Vipi, mbona niko hapa?
Nilikuokota ukiwa umezidiwa sana, tena barabarani, nikaona nikufanyia msaada wa kuja na wewe hapa kwangu. Kutokana na msaada nilokupatia, naomba iwe sababu ya kupata msamaha wako. Tafadhali Usiende polisi kupeleka hizi taarifa.
Hili haliwezi kuisha hivyo.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Tumekuja kuletea taarifa kuhusiana na kikao kitakachofanyika Jumamosi.
Kikao gani?
Ni kikao cha wanakijiji kinachohusiana na vifo vinavyoendelea hapa.
Ni nani huyo ambalo hapa hizo taarifa mzisambaza?
Hakuna.
Ni marufuku kuendelea kuzisambaza hizo habari. Na ule wake mtu nimsikie. Aya, potea!
Hivi mwanangu, sije ukawa mmeniletea mimavi.
Sikia mwanangu, achana na hizo habari. Endelea. Yule demu hajaenda polisi. Na hivi ninavyokuambia, ametokea kwangu muda huu.
Ah?
Nilikutana naye njiani akiwa amezidiwa sana. Yaani hajielewi, alikuwa ni amezimia tu sana kabisa. Kibinadamu kama kumfanya msaada. Na kwa sababu nimemsaidia na mama kunipa muda, nimemwomba kulingana na majeraha ambayo anayauguza.
Mwanangu ujue tangia siku ile nimekuja kujichimbia huku, sijatoka muda, nashindwa kufanya kazi zangu. Sasa unaonaje yule dem tukimuua?
Kisasi kizuri ni kile ambacho kinalipwa kwa wakati. Kwa nini kazi yetu ishindwe kufanyika ipasavyo? Na mwamuru mmoja miongoni mwenu aende na kumpa adhabu kali.